Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu.
Mimi nilikuwa naimba kanisani. Mwaka 80 nikaja kuchukuliwa na jeshi. Jeshi lilikuwa linatafuta vipaji kule mikoani. Kwa hiyo wakanikuta mimi niko vizuri, wakanichukua. Kwa hiyo nimeanza mimi taarabu, yani rasmi nimeanza mwaka 80 tangu wananichukua.
Njiwa peleka salamu
Yani kiukweli kwanza nampenda Njiwa kama alivyo. Sikuwa na sababu yoyote ya kutunga ile nyimbo. Nilikuwa mimi wakati naingia jeshi kulikuwa na watu wazima walionipita umri. Mimi nilikuwa binti mdogo sana. Sasa ukikaa nao unakuta kuna vitu wanasimulia. Saa ingine labda kapigwa usiku. Kwa hiyo ni hivyo, ni vitu vya wakubwa wakubwa nilikuwa navisikia kwa sababu tulikuwa tuko kwenye kampani.
akukatae.
Wakati huo siku za nyuma nilikuwa napenda sana uimbaji wa mama mmoja ambaye ni marehemu sasa, ambaye ni dada yangu, anaitwa Shakila Saidi. Yaani nilikuwa napenda sana akiwa anaimba. Nina imani kwamba kwa kweli huu uimbaji wangu ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, na pia naitunza sana sauti yangu. Mimi nina vitu situmii kabisa kutokana na kuitunza sauti, kwa sababu ndo mtaji wangu, ndo ofisi yangu. Kwanza muziki wa taarabu ni sisi wenyewe ndo tunauyumbisha. Naona unakwenda lakini si vile ambavyo tunakusudia. Sijui ndo utandawazi, nashindwa kuelewa. Tungo zinakuwa sizo za kawaida, sio hazivutii kama zile za kwetu za zamani. Mapigo yameshabadilisha sasa hivi. Yaani nyimbo inaweza kuwa na spidi 50, spidi 100, sasa mtu unaimbaje? Lakini ndo wanaridhika kwa sababu ujue wameingia kwenye biashara. Sasa hivi kazi ni biashara ya taarabu. Sisi zamani ilikuwa sio taarabu ya biashara, ndio maana ilikuwa iko vizuri na tamu, na kama mtu unasikiliza una enjoy. Kwa hiyo kuna kitu tunaharibu sisi wenyewe watu wa taarabu, hatuji, yani sasa hivi haitwi taarabu, ujue inaitwa tara dance. Wanaweka mpaka ma stage show, wanacheza vibaya, nguo wanavaa tofauti.
Ni mdodo mame mdodo ni mdodo jamani, ni wadodo waume ni wadodo.
Kuimba live ni kazi kweli kweli, na ile ni kipaji. Wasanii walio wengi sana kuimba live hawawezi, lakini nataka niwaambie kwanza wajifunze kabla hawajakwenda kuperform. Wakae na watu wa magitaa, masolo hayo manini nini nini, ma keyboard, wajifunze kwanza kupita kwenye zile njia za vyombo ndio wafanikiwe kuimba vizuri live. Lakini mama, sikufichi, live ni kazi.
Nami niko ugenini, mapenzi yamenivaa, nami niko ugenini.
Kwa kweli matamasha yote yanayofanyika hapa nchini hakuna ni moja, hata moja walioniacha nafanya, na bado naendeleza uimbaji wangu. Kingine mimi ni mfanyabiashara, si kubwa, biashara ya wastani, lakini nafanya pia na biashara.
Tumependana mpenzi, mapenzi yameshikana, navyojua hatuwezi wewe nami kuachana.
Ni mama ambaye naimba na pia nina biashara.
Tulia wangu azizi, sitaki mwingine tena. Tulia wangu azizi, sitaki mwingine tena.